Leo hii pokea neno la kinabii, usichukulie mazoea. Sema kwenye ibada ya leo, kitakachotamkwa ni cha kwangu, nitakachosemeshwa kinabii ni cha kwangu, kiende kibadilishe maisha yangu, kinitoe kwenye mazoea kwenye maisha yangu. Anayeamini aseme amen. Aseme tena amen. Aseme tena amen. Aseme tena amen. Aseme tena amen. Nani yuko tayari sasa ambaye anataka kusikia neno la kinabii? Ninamjua aliye mwamba,
Niokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa
Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, Ninamjua,
Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, Chapia Yesu makofi mengi mengi.
Amen.
Alafu unaweza ukaketi kwenye kiti cha muujiza. Nataka nitamke neno la kinabii kwako. Nani yuko hapa? Aseme amen. Nani yuko hapa kutendewa? Aseme amen. Nilikuwa nakuweka kwanza uelewe kwamba roho ya mazoea inaweza kazuia mabadiliko kwako. Neno la kinabii ambalo nakupatia siku ya leo linasema sauti ya mvua inakuja. Sauti ya mvua inafanyaje? Inakuja. Nani yuko hapa? Aseme amen. Sauti ya mvua inakuja. Tutatumia kila kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 41. Angalia vizuri. Eliya anamwambia Ahabu. Mnisikilize watu wa Mungu. Ni mstari mmoja tunasoma, alafu nikutabirie unabii wako na Mungu akaujaze. Neno la Mungu linasema Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Sema amen. Nani yuko hapa aseme amen tena? Nani yuko hapa aseme amen tena? Israel ilikuwa na ukiwa wa jangwa, mvua haijanyesha miaka mingi sana. Alafu anakuja mtu mmoja anamwambia hivi, inuka ule unywe, maana nasikia mvua inakuja kubwa sana. Sema amen. Sema tena amen. Neno hili ni la kinabii. Kuna muda mwingine umeokoka sawa, ukiinuka kufunga saa 2. Unajua kuna siku unasema leo nafunga, ila saa 2 njaa inauma kama hujala wiki 3. Unasema leo naingia tatu kavu. Unafika saa 9 unasikia kizunguzungu cha kujipeleka mwenyewe nguvu kazi. Unaweza ukasikia ndani mwako unasema leo nataka niende nikaombe kanisani. Leo nashinda madhabahuni, baba alichofundisha mimi nimekielewa. Unafika unapiga magoti, ukiweka hivi. Unalala paka udenda, ukishtuka huwa hapa. Unauzuia ti. Unasema ushindwe kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna majira huwa yanaleta ukame kwenye maisha yako. Unatamani kuomba unashindwa, unatamani kufunga unashindwa, kuanzisha biashara unashindwa, kazi unashindwa, chochote unagusa ni ukame mtupu. Hauoni hata dalili ya mvua ikija kwako. Maana Isaya anasema kama vile mvua ishukavyo toka juu mbinguni, ndivyo neno la Bwana Mungu lituma liwafikie watu na kuwatimizia na kuwabariki watu mao. Lakini hapa tunaona mvua hii inajitengeneza. Samaria imekuwa na ukame wa muda mrefu. Lakini mtu huyu anasema inuka unywe ule, alafu mvua ninasikia kubwa inakuja. Anayezungumza hivyo muda huo jua ni kali ajabu. Nataka nikwambie jambo moja. Nataka nikwambie jambo moja. Mambo yote ya kiimani, baraka zote ulizopewa na Mungu, hatima ya maisha yako uliyoandikiwa na Mungu, Huwa haianzi kwa kuiona, huwa inaanza kwa kusikia. Ukianza kuisikia inaleta matokeo kwenye maisha yako. Nani yuko hapa aseme amen? Nani yuko hapa aseme amen? Hatuingii kwenye ndoa kwa sababu tumechumbiwa. Tunaingia kwenye ndoa kwa sababu sauti ya Mungu ilituambia nenda kwenye ndoa. Hatuanzishi biashara kwa sababu tumepata eneo la biashara, bali tunaanzisha biashara kwa sababu kuna sauti ilituambia kafanye biashara hii. Nani yuko hapa aseme amen? Ndio maana watu wengi walipotanguliza vinavyoonekana kwa macho, walipojaribu viliwaua, viliangamia, vilikufa mikononi mwao. Lakini waliosikia sauti ya Mungu ikisema nao kabla hata ya kutenda, matokeo yalianza kuthibitika. Na leo nimetumwa na Bwana nikutangazia unabii wako kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeamini aseme amen kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho unataka kukiona kwenye maisha yako kinaanzia kusikia. Ndio maana akasema habari ya kusikia. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno litokalo kinywani mwa Kristo. Kwa neno la Kristo ukilisikia, kuna matokeo linaleta kwako. Na leo hii nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni nabii wa Bwana, sijui kazi yako ni ipi, sijui atakaye kuoa ni nani, sijui utakuwa na huduma kubwa kiasi gani, ila ninasikia nikwambie kwamba ninasikia sauti ya mvua kubwa inakuja mbele yako, mvua kubwa inakuja karibu yako, mvua kubwa inakusogelea. Nenda kale kunywa, maana mvua inakuja. Anayeamini aseme amina. Let me tell you and let me teach you in revelation. Nikufundishe kwa ufunuo. Mvua inahusiana nini na kula na kunywa? Mimi nilikuwa najua kwamba angemwambia hivi, toka hapa, kimbia, nenda nyumbani, usije ukaloana, kajifiche chumbani, maana mvua inayokuja sio ya kawaida. Nilikuwa najua asingesema kunywa maji, angemwambia hivi, nenda kajivike manguo mazito mazito, chukua koti uvae, kwa sababu mvua inayokuja sio ya kawaida. Ila anamwambia inuka, kunywa, kula, kwa sababu mvua inakuja. Maana yake alikuwa anamwambia nilisikia Samaria kwamba watu wanatokosa watoto, nilisikia Samaria kwa watu wanakula mavi ya njiwa, ila wewe Ahabu anza kula chakula, kunywa na maji, maana baraka inayokuja kwako sio ya kawaida. Natangaza neema inayokuja kwako sio ya kawaida. Nazungumza neema inayokuja kwako sio ya kawaida. Ninasikia kishindo cha mvua mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeamini aseme amina. Nasikia, mimi nasikia, niko hapa, ninasikia mvua ya mfanya biashara mmoja ambaye atatoka hapa, hataanzia hapa, ataenda China, ataenda Uturuki. Ninasikia hapa, ninasikia hapa, ninasikia hapa, ninasikia hapa. Mtu mmoja ninasikia akiwa ndani ya shela kwa harusi yake, kwa nyumba yake, na watoto wazuri Mungu anampa. Ninasikia hapa ambaye alikuwa hana kazi. Ninasikia hapa, ninasikia hapa. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Upokee neema hiyo. Niko hapa ninasikia. I am here and I hear. Ninasikia hapa kutoka kwenye madhabahu. Sio kawaida. Naweza nikakwambia kuna kazi mbele yako, lakini ukiangalia hauna connection ya mtu yoyote hata kukupeleka kazini. Lakini mimi nasikia kazi yako ipo. Mimi nasikia ndoa yako ipo. Hata kama leo hii wanaokuja kuambia nataka nikuoe ni wa dini nyingine, wengine wanakuja ni waume wa watu, lakini mimi nasikia ndoa yako ipo. Anayeamini apokee kwa jina la Yesu. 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 Nabii anamwambia wewe kula kunywa, yani maana yake usilie tena kwa habari ya chakula, usimuulize tena Mungu kwa habari ya maji juu ya nchi hii. Mimi Bwana anaileta mvua majira haya, na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu aliye hai, usimuulize tena Mungu juu ya biashara yako. Ninasikia kishindo cha mvua kinakuja mbele yako, kinakuja kwenye maisha yako, kinakuja kwenye maisha yako, kinakuja kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeamini aseme amina. Kishindo cha mvua kinakuja kwako. Nasema tena, kishindo Cha mvua kinakuja kwako. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Mtu mmoja ampe Yesu makofi mengi mengi. Ninajua umepita kwenye nyakati ambazo hakika umemwomba Mungu mpaka umekata tamaa. Umemwomba Mungu mpaka umekosa tumaini. Unajua miaka mitatu mvua hainyeshi ni shughuli sana. Lakini kwenye hii miaka mitatu anatokea nabii anasema kishindo cha mvua kinakuja. Nataka nikwambie sio rahisi, sio mara moja. Huyu nabii anamwambia hivi, lakini alipandisha kwenye mlima wa maombi zaidi ya mara 7. Haijalishi nimekuambia mara ngapi kwamba ninasikia baraka zako, lakini leo ikawe mara ya 7 kwa ajili yako. Leo iwe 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 mara ya 7 kwa ajili yako. Anayeamini aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa, watu wote walikuwa wanaona ukame juu ya Samaria, ila nabii anasikia kishindo cha mvua. Ni kweli hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa kwenye maisha yako, ila mimi ninasikia Mungu anafanya jambo jipya kwako. Mungu anafanya jambo jipya kwako. Mungu anafanya jambo jipya kwako. Ni kweli wewe mwenyewe umejikatia tamaa, ila leo hii niko na neno la Bwana. Kwenye katikati ya ukame Mungu ataotesha machipukizi mapya. Kwenye katikati ya ukame Mungu atanyeshesha mvua kwenye maisha yako. Anayeamini aseme amen kwa jina la Yesu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. Sauti ya mvua ni ishara ya mabadiliko. Ishara ya mabadiliko. Mvua ikija, ardhi inaanza kuchipusha majani mapya. Mimea inaanza kuota. Vitu vilivyokufa vinaanza kupata uhai tena. Nasema mvua inyeshe ya baraka kwenye maisha yako. Mimi sijui umemwomba Mungu kitu gani muda mrefu sana mpaka umehisi kabisa Mungu hajakujibu na umekata tamaa, unahisi kimekufa, umehisi hakitatokea tena. Unaendelea kumsifu tu Mungu kwa sababu ni Mungu wa kusifiwa, lakini imani yako, tumaini yako imefika kikomo. Leo hii nimetumwa na Bwana, nataka nikuthibitishie ya kwamba ninasikia sauti ya kishindo cha mvua inakuja mbele yako, inakuja kwenye maisha yako. Hata huduma yako inapokea kishindo, kishindo, kishindo cha mvua kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeamini apokee. Upokee neema hiyo. Upokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Upokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Upokee neema hiyo kwa jina la Yesu. Kabla Eliya hajaruhusu mvua inyeshe, Eliya hajaruhusu mvua inyeshe, kitu cha kwanza Eliya alienda juu ya mlima Karmel, akamjengea Bwana madhabahu. Akamwambia Bwana, hii itakuwa ni madhabahu yangu ambayo nitapanda hapa, nitakuomba hapa, nitalitia jina la Mungu hapa. Akakaa pale, akaomba pale, akamtuma Gehazi atazame pande zote, akamtuma Gehazi aende mahali fulani. Ni kweli kabisa, sijaenda kinyume na Eliya, na mimi Pastor Mbasha, kabla ya hayo yote nimemjengea Bwana madhabahu hapa juu ya mji huu wa Nyeburu. Nimejenga madhabahu hapa, tuko hapa kwa muda mrefu. Wako kina Gehazi ambao Mungu amenipa, wazee wa kanisa, wana maombi, waimbaji, wanabii wamewekwa hapa, walimu idara zote wamewekwa hapa. Nimekuwa nikiwatuma muda mrefu, ila saa hii ninasimama hapa nikiwa nabii wa Bwana niliyokubalika kwenye madhabahu. Ninaruhusu chochote kile ambacho adui alikiua kwako. Yesu achilie neema, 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 Yesu achilie neema. Yesu achilie neema kwako. Yesu achilie neema kwako kwenye hii madhabahu. Hata kama ina tiles, yuko Mungu mwenye uweza mkuu. Hata kama imechakaa, yuko Mungu ambaye ni mzee wa siku, lakini uweza wake ni nguvu ya ajabu. Atakutendea mambo makuu hapa. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Niko kwenye hii madhabahu. Hii nimepewa na Mungu. Na leo kupitia hii madhabahu kuna mtu atasikia kishindo cha mvua. Kwenye hii madhabahu mtu atasikia kishindo cha mvua. Kwenye hii madhabahu. Kwenye hii madhabahu utasikia kishindo cha mvua. Na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema kishindo cha biashara kitokee, kishindo cha kazi kitokee, kishindo cha ndoa kitokee, kishindo cha huduma kitokee.
Kama wewe utapokea itakuwa kwangu kwa jina la Yesu. Sina uhakika kama mvua iliponyesha haikumpata Elia. Hata kwa Elia ilifika, hata kwa Gehazi ilifika. Kwa kama ninatabiria kwako halitatokea, Mungu akakumbuke maisha yangu. Mungu akaongeze huduma yangu. Mungu akanipeleke viwango vipya. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Ili mvua inyeshe, hainyeshi hivi hivi. Kuna kitu kinaitwa mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo. If you want the Lord to bless you, you are supposing to have a little thing to your life. A little thing is your business smallest, is your marriage, is anything that you have. Chochote uko nacho, lakini kiwe kidogo sana. Kiwe kidogo. Hicho ndicho Mungu ambacho ataenda kukibadilisha kwako. Kwa sababu Mungu anafika kwa Musa, anamuuliza Musa, una nini? Mungu anamwambia, Musa anamwambia niko na fimbo. Anamwambia weka chini. It was a lot. Ilikuwa tu ni kafimbo, anaweka chini, kanakuwa nyoka kubwa. Kale kafimbo ndo kaligawa bahari. Kadogo sana. Kanabebeka, kanashikilika. Unaweza kukatupa, ile kadogo sana. Sasa mtu huyu nabii ameomba mlimani muda mrefu. Mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu hakuna kitu, mara ya nne hakuna kitu, mara ya tano hakuna kitu, ya sita hakuna kitu, ya saba hakuna kitu. Ya saba anaangalia, anamwambia Gehazi, nenda kachungulie tena. Gehazi anarudisha jibu, anasema Bwana wangu, nimeona kawingu kadogo, kawingu kadogo kama mkono wa mtu, yani kiganja cha mtu. Kawingu, unajua wingu liko mbali sana kama yale tunaona, lakini kawingu kadogo kama kiganja cha mtu kamekaa, ni maisha kadogo, hakana dalili ya kuleta mvua. Alafu nabii alipoambiwa kuna kawingu kadogo sana kama kiganja cha mtu, nabii akasema sasa Ahabu, kula, kunywa, kimbia, maana ninaona sasa mvua inanyesha. Tena uondoke mbio kabisa nisikukute hapa. Kimbia, nenda kwenye ufalme wako nisikukute hapa. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu aliye hai, ziko mbio ambazo unatakiwa ukimbie ili ufidie miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu. Ni kweli umechelewa kuolewa, ila ukiolewa ifurahie ndoa yako hata kama ya uzeeni. Na achilia neema hiyo. Haujafanya biashara muda mrefu, ila biashara yako saa hii ninasikia kishindo cha baraka kinakuja kwako. Nenda faidi matunda ya biashara yako, na Mungu akaongeze kazi ya mikono yako. Anayeamini ikawa hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nabii anasema kadogo kawingu kadogo sana, hako ndiko kanaenda kuzalisha wingu. Biblia anasema alipoona kale kawingu kakabadilika, wingu zima likafunga likawa giza, kila mahali pakawa giza. Alafu mvua ikaanza kunyesha. Watu wakashangaa sana, hapakuwa na dalili ya mvua, hapakuwa na lolote kinaonyesha mvua, lakini mvua ikaanza kunyesha. Mimi najua maisha yako hayana dalili ya kuwa na kazi Kariakoo, hayana dalili ya kuajiriwa serikalini, hayana. Ninajua maisha yako hapo ulipo unatamani kujenga nyumba lakini hauna dalili ya kujenga. Najua kabisa, ila nauliza una nini mkononi mwako? Nikiuliza hivi watu wengi watasema niko na wokovu niliopewa, urithi wangu, nimefanywa kuwa mwana. Si ndio watu wa Mungu? Ni kweli uko na urithi ambao Mungu amekupa, na mbele za watu, hata ndugu zako, wazazi wako waliofanikiwa, ukiwaambia ninaenda kanisani, watakwambia kanisani unapata kitu gani? Kwa sababu wanaona ulichonacho ni kidogo, hakina matokeo ya kujenga nyumba, hakina matokeo ya kusababisha wewe na kazi nzuri, uwe na biashara kubwa Kariakoo. Wanaona. Lakini hapa niko na neno la kinabii. Kile kidogo ulicho nacho, kama ni huduma yako ndogo ulionayo, hiyo hiyo ilete matokeo kwenye maisha yako. Nasema huduma yako ndogo ulionayo itainuka, itaongezeka, itakuwa kubwa. Ndio maana akasema Mungu anauheshimu mwanzo ulio mdogo na ataufanya kuwa mkuu. Ninatangaza hatima ya mtu iwe kubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza mwisho mkubwa kwenye maisha ya mtu aliye hai. Anayeamini apokee neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. If you are not receiving, kama upokee wewe, I am a needer. Mimi niko ni mtu na uhitaji. Ujue mimi narudiaga hii huduma, nawaambia huduma yangu hii, na Mungu aliniambia ni miaka miwili ya kujifunza hapa Nyeburu. Na mwaka huu ndo naenda kuhitimu Nyeburu. Huu hapa. Mwaka unaokuja hamtaona Pastor Mbasha wa hapa Nyeburu. Ni mataifa kwa mataifa, na mbingu zitathibitisha. Na kuhakikishia tena, Na kuhakikishia tena, kwa sababu kuna baraka ambazo Mungu akitaka kuruhusu kama mvua, hataki kusikia ruhusa kutoka kwa mwanadamu, bali ye Mungu huruhusu mvua imnyeshee ampendeaye. Na mimi nataka nikutangazie kwa jina la Yesu aliye hai, ninasikia kishindo cha mvua kinakuja kwenye maisha yako. Ninasikia kishindo cha mvua kinakuja kwenye maisha yako. Nasikia kishindo cha mvua. Wai, kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia upesi. Mwanangu, ukipata biashara kimbia upesi. Ukipata kazi kimbia upesi. Ukipata ndoa kimbia upesi. Nasema kimbia upesi, maana ninasikia sauti sio ya kawaida. Inakuja sauti sio ya kawaida. Mvua imeshajifunga kwa ajili yako. Inakuja sio ya kawaida. Inasogea sio ya kawaida. Itabadilisha maisha yako, itabadilisha hatima yako, itabadilisha mienendo yako, itabadilisha tabia yako. Ninaona mvua imejifunga sio ya kawaida. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Neema hiyo ije kwako kwa damu ya Yesu aliye hai.